أن يكون رب الخلائق. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أما بعد، ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعيذنا الله سبحانه وتعالى من أصحاب النار. Ahibatul kirami, tukiwa katika kumi la pili, maana yake tumebakisha kumi moja tukitoa hili la pili. Na aya hii nimeisoma imefanya kukusanya katika viumbe wawili. Allah tabaraka wa taala anasema, nipite kwanza tafsiri afu ndio nirudi kwenye uchambuzi. Anasema wama khalaqtul jinna, sikuwaumba majini, wal insa, na binadamu, illa liya'budun, isipokuwa wapate kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqi, sitaki kutoka kwa wao riziki, waniruzuku mimi. Wama uridu an yut'imun, na wala sikitaki kwa wao wanilishe mimi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, dhul quwwati almatin, yeye ni mwenye nguvu kali. Allah tabaraka wa taala, kama nilivyokuta khutba ya chini ikizungumziwa, saa hizi mwezi wa Ramadhani, kwa rehema ya Allah tabaraka wa taala, mashaitani wamefungwa. Baadhi al-aqwal al-ulama wanasema kauli hii ni majazi, na wengine wanasema ni hakiki. Alhasil, wamezungumza kuzungumza, lakini Allah tabaraka wa taala kwa rehema yake ametoa ofa nyingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa ofa alizozitoa ni suna kufanya fardhi, yani malipo yake ni ya fardhi, na fardhi nayo inaenda katika kiwango cha 700 mpaka 70,000. Hiyo ni rehema ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimependa kuzungumzia aya hii kwa sababu kuna wenzetu ambao kwamba pengine labda kwa upungufu wetu wa kielimu, kwa kufanyiwa challenge na watu wasiokuwa Waislamu, kuambiwa labda kitabu cha Waislamu mbona kimewataja viumbe ambao kwamba waliolaniwa, na wao wakaingiza kwenye ibada ambao kwamba wenzetu huita nani? Mapepo. Na aya hii inatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba majini. Tena wameanza majini hasa, wal insa, kisha akafuatizia mwanadamu, illa liya'buduni, isipokuwa wapate kuniabudu, ili waweze kufanya ibada. Na ibada ni kalma ambayo kwamba imekusanya maana mbalimbali yenye kheri, yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu kutokamana na vitendo na maneno, mambo mbalimbali ambayo kwamba yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Na viumbe hawa pia wamekalifishwa na Allah waweze kufanya ibada kama hii. Maana yake sisi hapa tukiwa tumefunga, Kuna miongoni mwa majini wamefunga. Vile wenzetu wengine wanakula na kuna wengine wanakula. Vile wenzetu kuna wenye kutembea na swag na wao pia wako hivyo hivyo. Kuna Waislamu, kuna wasiokuwa Waislamu. Kuna Waislamu na Wakristo pia na wao wako hivyo hivyo. Sasa ilikuwaje? Naweza tuwafahamishe watu kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo muumba. Kabla ya mwanadamu kuumbwa kiasi cha miaka 30,000, majini waliokuwa wameshaumbwa na Allah tabaraka wa taala, wakiwa katika mgongo wa ardhi, wakifanya taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ikaingia fitina kati yao. Tunajua asili ya mwanadamu sisi tumetoka kwa Nabiullahi Adam alayhi salam, na asili ya majini baba yao, yani mtu wa kwanza kuumbwa katika majini alikuwa ni nani? Alikuwa anaitwa bwana mmoja anaitwa Sumia. Sasa walipoingiza fitina majini, wakauana, wakamwaga damu, ndio watu tuweze kuwafahamisha Mwenyezi Mungu anazungumzia rekodi hii, ndio tuweze kuwajua ni viumbe gani. Kama vile Allah alivyowaumba malaika kutokamana na nuru, akawaumba majini kutokamana na moto unaoitwa samuni, akamuumba mwanadamu kutokamana na udongo. Sasa majini walipoingiza umwagaji wa damu, maelewano hakuna, vita vimeendelea. Kama saa hizi ulimwengu wa sasa, vita vimeenea katika ulimwengu, na haya malaika waliyagundua kabla mwanadamu mwenyewe hajaumbwa. Allah tabaraka wa taala akatuma jeshi la malaika wakaenda kuwasambaratisha majini wale, wakapigwa vikali. Ikawa sasa kila mmoja miguuni okoe, wengine akakimbilia katika mabahari, wengine akakimbilia katika majabali, wengine wakakimbilia kwenye miti mikubwa, wengine wakakimbilia kwenye magofa. Yani alhasili makazi yao wakawa wamekimbia, kila mtu miguuni okoe. Sasa katika ukimbiaji ule, kama vile tunavyoona example Ukraine na Russia, vita vimekolea, mji umevamiwa, mtu kukumbuka mtoto wake au pesa zake alizoziweka pahali inakuwa ni vigumu. Yaani kila mmoja anakuwa miguuni, tetee, nikimbie mimi. Basi na wao walikuwa hivyo. Katika kukimbia kwao, malaika wanakuja kuangalia mazingira yale, wakapata kitoto kidogo. Na siku zote mtoto mdogo hajui lolote, ni innocent. Malaika wakaenda kwa Allah tabaraka wa taala, wakamwambia, ya Allah, tumeshamaliza kazi uliyotutuma, lakini tumepata kitoto kidogo ambacho kwamba ni innocent. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mchukueni, mleteni, mfundisheni mazingira mlionayo ya ibada. Kwa hiyo Ibilisi kama Ibilisi, Mwenyezi Mungu akitueleza katika surati Al-Kahfi, kana minal jinni, asili ya huyu Ibilisi ni mtoto wa majini ambao kwamba labda baba yake au babu yake ni Sumia. Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Lakini sasa ilienda akafundisha ibada, akakuwa akawa ni mwenye kufanya ibada kweli kweli Ibilisi. Sasa ile kufanya ibada, tukumbuke yeye ameumbwa na matilio yasiyokuwa matilio ya malaika. Yeye ameumbwa na matilio ya kuwa yeye ana desire, ana matamanio. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuambia malaika, inni khaliqun basharan min tin, mimi naumba sasa kiumbe kingine sasa kitakachotokamana na udongo. Mnasemaje malaika? Malaika wakamwambia Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yufsiqu ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Pale pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika, malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, atajialu fiha, je, unataka kuumba kiumbe kingine kitakachokuwa na matamanio kama huyu nani? Ibilisi. Japokuwa Ibilisi bado hajaambiwa yeye ni Ibilisi, yeye yuko katika watu wenye kufanya ibada kweli kweli, na akawa ni kiongozi hasa.